Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nadhani kwa wale wanafamilia wa Together Online mtakuwa mmeshapata kuhusiana na kitu ambacho mwanzo tuliweza kuwaletea kuhusiana na Tanasha pamoja na Juma Lokole kwamba leo wameibua tena gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya Juma Lokole kumposti mwanadada Tanasha na kuandika caption ambayo kwa kweli imezua maswali mengi sana. Na Wakenya kama ambavyo tunafahamu kwamba waga sehemu yoyote wakimuona amepostiwa Tanasha lazima wajae washushe komenti zao. So na Watanzania na wenyewe hawako nyuma. Kuna wengine ambao wanaunga mkono wa Kenya na wengine ambao wanakataa kuhusiana na Wakenya maneno ambayo wanakuwa wanazungumza. By the way ni kwamba Juma Lokole kamposti Tanasha kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuposti, yani hiyo posti ni ile ambayo inaonyesha mpaja wa Tanasha huko nje na nini, unajua zile katika muonekano fulani hivi wa kinyamwezi sana, Tanasha alikuwa amependeza mno. So Juma Lokole akawa anauliza watu kwamba je, huyu Tanasha ni kwamba anamtega Diamond ili aweze kumrudia? Si Zari atajinyonga?
Yeah.
Yaani akisikia kwamba Diamond karudiana na Tanasha, Zari satajinyonga. Unajua zile. Kwa hiyo maana ni kwamba kumbe Zari pale alipo ana wivu mkubwa sana kwa Mondi.
Kwa Mondi anampenda.
Anampenda sana, au sio? Kwa hiyo Juma Lokole anathibitisha hilo kwanza kwamba Diamond akimrudia Tanasha, Zari atajiua, Zari atajinyonga. Sasa baada ya kusema hivyo komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Unajua hata kipindi ambapo nani huyu Zari anaachana na Mondi, Zari naye kidogo alianza kuposti zile picha ambazo alikuwa bichi. Unajua zile paja huko nje nje nini, mtako kama oti nini, unajua zile. Yani kila kitu kilikuwa ni wazi wazi, ndichi ndichi, unajua zile. Na Tanasha na yeye baada ya kuachana na Mondi kidogo naye alianza kuonekana bichi na nini. Sasa hivi kidogo tunaanza kuona nguo fulani hivi ambayo kidogo mpaja huko nje na nini, so Ya mpaja alafu umenenepa umejaa nini vizuri, unajua zile.
Mpaja umenenepa.
Huyu Tanasha sasa hivi kapendeza bwana.
Yeah, kweli.
Unafiki tuacheni, Tanasha kapendeza. Kwa hiyo moja kwa moja Juma Lokole anadhani kwamba wenda na yeye Tanasha Donna Oketch ameamua kumtega Chibu Dangote. Sasa baada ya kuandika hivyo kwamba Tanasha sasa hivi anakuwa anavaa nguo za kumtega Diamond, Wakenya wamekuja hapa kucomment wengi sana. Wa kwanza anasema kwamba Kenyani hatuwezi tukarudia matapishi. Tunasonga mbele kama Injili.
Kwamba wao hawawezi kurudi nyuma.
Hawawezi hata siku moja. Anasema kwamba Kenyan don't take back what they have vomited. Kwamba siku zote wa Kenya hawawezi kurudisha matapishi.
Hawawezi kurudisha.
Matapishi, wanasonga mbele kama Injili Kuna mwingine anasema kwamba waambie wajue wa Tanzania.
ya Musa.
Kuna mwingine anasema kwamba welo Saidi. Kuna mwingine anasema kwamba kwa nini mnateseka? Mbona mko mnatema cheche sana? Na au mnapagawa na hiyo romantiki. Anasema kwamba simwendage huko kwa Zari wenu. Yaani kwamba sasa hivi Tanasha Donna Oketch huko romantic sana. Watu wameanza kupagawa.
Wameanza kumjadili. Unajua kwa ukiangalia sasa hivi Juma Lokole bana karudi kwa kweli yani. Unajua kipindi cha nyuma alikuwa anamsifia Zari, Zari. Unajua baada tu ya hii hapa na Zuchu si ya Zuchu kidogo ndo unaona mambo yanaanza kubadilika. Na sasa kumwacha anaanza kupost Tanasha na anafanya hivi vitu kama vile. Hatujui kikweli, ndio maana Wakenya wana mind.
Anasema kwamba hivi huyu Juma Lokole anadhani kwamba Wakenya sisi waga tunaenda na kurudi? Tunaenda, tukienda waga tunaenda.
Hatuna muda wa kurudi tena.
Hatuna muda tena wa kurudi.
Lakini wao ndo wanasema, lakini huenda mwanamke naye ana yake moyoni, anaweza kageuka akageuza viatu. Lolote anaweza katokea, mwanamke anaweza kaamua bana mimi.
Unajua haya ni maneno ya mashabiki.
Mashabiki.
Bado hatujapata neno kamili la Tanasha.
Ya, lakini naye mwenyewe pia anasema sasa unajua naye huwa anapenda kusema kwamba siwezi kurudi, sijamisi vitu kama vile. Lakini ukweli ni kwamba lolote linaweza ikatokea. Anaweza kaja wakaongea, wakabaki ile child support. Kwa anakuwa anasupport watoto, mtoto, unajua.
Kweli.
Sasa hatujui.
Huyu hapa anasema kwamba Kenyan are not like Ugandan and you are Tanzanian girl. We never look back, when we are done we are done. Kwamba siku zote wa Kenya hatuko kama Uganda au watu wa Uganda na wala wanawake wenu wa Kitanzania. Sisi tukishamaliza tumemaliza.
Na tukishaamua kutembea Hatutaki kurudi nyuma tena.
tumetembea.
Hao ni mashabiki.
Wasema Wakenyaga ni hatari.
Ila wana msimamo na alafu inaonekana ndo nature yao, kwa sababu wengi ukija kuangalia kwenye comments wanakuwa wanasema hivyo. Sisi hatunaga muda wa kurudi wa kubembeleza mtu. Huwa na kuna mtu mmoja ushawahi kunionyesha yule jamaa kwenye kipindi, alikuwa kwenye kipindi, si ni kipindi gani cha kutafuta mwanamke, si unatafuta yule ni Mkenya wale, unatafuta mwanamke, si yule mwanamke aliulizwa kwamba wewe una mume, una mtoto, je, huyu mwanamume akija mwenye mtoto akasema kurudie, akasema sisi mimi sinaga hizo ya kurudiana na mwanaume mwingine ambaye nishazaa naye, nikisha move on na move on.
Yeah, of course, yeah, ni Wakenya wao.
Kwa inaonekana Wakenya wote wako hivyo.
Okay.
Wapo hivyo, watakuwa na misimamo hiyo kwamba wenyewe hawahitaji kurudi nyuma akishatoka. Kwa hiyo inaga msamaha wale, yani sijui ndio hivyo.
Huyo ongea anasema kwamba Juma Lokole, Tanasha alisema wewe ni mwanamke mwenzake, so kashakuachia kitanda, wewe endelea tu kula burudani.
Tayari sana matusi hayo
Matusi hayo kwamba Juma Lokole bwana, Tanasha alimwambia wewe ni mwanamke mwenzake,
mwenzake. Kwa hiyo wewe ashakuachia kitanda, fanya unachokitaka.
kashakuachia kitanda.
Ni matusi hayo.
Yeah, mambo ya mitaradadi. Kuna mwingine anasema kwamba Zari atetemeshwi na huyo.
Hao ni mashabiki wa Zari wanajitokeza kwenye wakati mgumu, wanatokea wakina mafansi wa Zari.
Anasema Zari atetemeshwi na huyo.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba wacha kuota wewe, hebu amka, pamisha kucha. Wakenya haturudigi nyuma tena kurudisha matapiki mdomoni. Kurudisha matapishi mdomoni. Umeelewa eh?
Kweli. Kwa wanaendelea kazi.
Anasema amka, amka wewe, acha kuota.
Acha kuota.
Wakenya siku zote waga turudi nyuma.
Tukisha move on, tume move on. Hakuna cha swali ya mtume. Kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba mtabaki hivyo hivyo. Alikuwa hana haja na Mondi huyu mtu. Jamani, narudia tena, alikuwa hana haja na Mondi huyu mtu. Alitaka umaarufu tu, amepata, amepotea. Mondi abaki na kina Hamisa na Wema, ila kwa Tanasha itabaki story tu.
Lakini Mondi hajasema naye kama anamtaka, inabidi na sisi tunarudi kwetu sasa.
Lakini sasa lakini vile vile huyu hapa anasema kwamba Tanasha alikuwa anahitaji ustaa tu kwa Mondi.
Unajua huyu Nescafe ndio yule ambaye alikuja na siku zile akasema kwamba alikuwa anataka ustar. Kwa baada ya nani kumposti akasema kwamba huyu alikuwa anahitaji tu star, baadaye apite hivi. Na tena akarudia tena akaja kusisitiza kwamba alitaka ustar na ameupata, amemove on na maisha yake mengine.
Kweli. Kwamba unasema Diamond hamtaki.
Na Diamond pia hajasema kwamba mimi Tanasha mimi nataka niwe naye, si Tanasha sitakuwaje, hapana.
Hajatamka kwamba namtaka Tanasha.
Yeye mwenyewe Mondi ana maisha yake mengine kabisa na anatangaza kuwa na mwanamke mwingine, anatamani kuwa na hivyo vitu, yani hahitaji kabisa tena kurudiana na huyo mwanamke, sidhani.
Kweli. Kwa maana anasema kwamba hivi Zari ndo atajinyonga au Mondi ndo atajinyonga?
Kwamba ajinyongeje sasa?
Juma Lokole amesema kwamba Tanasha akirudiana na Mondi, Zari atajinyonga. Sasa huyu hapa shabiki anasema kwamba sasa nani hata ambaye atajinyonga, ni Zari au Mondi?
Mondi anaweza kajinyonga.
Hata Zari hawezi kujinyonga.
Zari anaweza kaumia sababu unajua labda kuna kitu alikuwa anakitegemea kwamba kuna support yote anaweza kawa anapata kutoka kwa mzazi mwenzie. Hasa unajua muda wote anaweza wakakutana hata akamhitaji njoo basi akaenda, lakini sasa ndo wamerudiana.
Au muda wote wanaweza kurudiana.
Unasema atakuwa na amani tena? Maana yake yeye atakuwa na maumivu. Mwanaume huwa ni mara chache sana kuwa na maumivu. Umeona, huwezi ukawa unaumia kwa sababu ya mwanamke wako sikafanyeje, sikaolewa na mtu mwingine.
Kweli.
Labda kama ulikuwa unampenda afu akakuacha. Lakini Mondi wote wameamua kumove on, wameenda na maisha yao. Lakini kizuri wote ambao wamekaa na Diamond wametembea na watoto wake. Kwa hiyo inabaki kama icon kwamba nyie hata muende wapi, mimi nimezaa na nyie.
Okay.
Yeah.
I say, comment za watu ni nyingi sana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hiyo ni fashion bwana na si mambo ya mitego.
Fashion ya mtindo leo.
Hiyo ni fashion.
Yeah, kweli.
Unaona kwamba si mambo ya mitego. Mitego kitu gani? Uona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.